Mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kutangaza kuweza kurejea kwa maandamano ya kila wiki, ambapo Raila anasema kwamba ataweza kuwashinikiza Wakenya kuweza kufanya maandamano hayo kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023 mwaka 2024. Akizungumza siku ya leo kwenye kikao ambacho kimefanyika, ambapo Raila ameweza kuwahutubia waandishi wa habari, Raila amesema kwamba watahakikisha kwamba wabunge wanapinga mswada ambao unaendana na Wakenya kuweza kukatwa ushuru wa asilimia 3. Aidha, kulingana na Raila, Raila anasema kwamba wabunge wa Azimio la Umoja hawataweza kupunga mkono mswada wa kifedha mwaka 2023 mwaka 2024, haswa ule mswada wa kuweza kuwakata Wakenya asilimia 3 ya mshahara yao ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Kando na hayo, pia Raila ameweza kumsuta Rais William Ruto akisema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kupunguza safari za kwenda mataifa ya nje kila siku, akisema kwamba anatumia pesa za Wakenya vibaya, na pia anasema kwamba wabunge wana ama ile bajeti ya bunge ni pesa nyingi kushinda hata ule mswada ambao wa ujenzi za nyumba za bei nafuu. Aidha, kulingana na Raila Amolo Odinga amesema kwamba wao kama wanaazimio la Umoja hawatakubali Wakenya kuweza kuteswa ama kuweza kunyanyaswa, na akiweka peupe wazi kwamba wanaazimio la Umoja wataendelea kushinikiza serikali kuweza kutupilia mbali mswada huo wa kifedha, mswada wa kuweza kuwalazimisha Wakenya kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu ili kuweza kukatwa asilimia 3 ya mshahara yao, haswa kwa wale ambao ni wafanyikazi wa umma. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ya Raila kuweza kurejelea maandamano ambapo anasema kwamba yatakuwa yanaanza siku ya Jumatatu wiki ijayo.